Watu zaidi wamejitokeza na kudai kwamba walilaghaiwa na kampuni ya Goldenscape Greenhouses ambayo sasa wasimamizi wake wametoweka. Wote wanashikilia kwamba waliwekeza pesa nyingi tu katika kampuni hiyo baada ya kuadaiwa faida kubwa. Enock Sikolia anazamia taarifa hiyo.
Siku moja baada ya madai kuchipuka kwamba kampuni ya Goldenscape Greenhouses ililaghai watu mamilioni ya pesa, tulirejea Karen kuona yaliyokuwa yakijiri katika ofisi ya kampuni hiyo, lakini taswira ilikuwa kama hii. Milango ilikuwa imefungwa na nambari zote za simu za kampuni hiyo zilisalia kuzimwa. Watu wengi waliowekeza katika miradi mbalimbali ya Greenscape walifika hapa kutaka kujua kilichokuwa kikiendelea, ila hali ya hapa haikuwapa matumaini, na watu wengi wameendelea kujitokeza wakidai kwamba kampuni hiyo imewalaghai maelfu na hata mamilioni ya pesa. Jijini Mombasa tulipatana na Catherine Obuko aliyewekeza shilingi 380,000 akitumaini kwamba ingekuwa chanzo cha mabadiliko maishani mwake.
Nilipoenda nikapata it's real, nikaona sample ya Goldenscape na enyewe kuna mimea inaendelea.
Lakini ni ahadi ya manufaa ya uwekezaji ndiyo iliyomdondosha mate zaidi.
Walisema unapeana 380, unapewa 8 by 30 meters piece of land ambayo watakutengezea wapande mimea, unaona, wakuuzie. Then after 6 months unapewa pesa ROI ambayo return on investments which is 275,000.
Anasema hayo yote haswa manufaa yaliyopakwa mafuta yalimtia kiu ya kujiunga na kampuni hiyo kama mwekezaji.
Kwa hii Kenya saa hii kupata return ya 275 after 6 months, I think inaweza kuwa ni bahati tu.
Catherine na wawekezaji wengine wanataka wapelelezi wa DCI kuingilia kati na kutegua kitendawili hicho. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.